Faza almuttaqun. Tosha. Yaqulu jalla wa ala: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. ويقول جل وعلا: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إخوتي في الله، فإنكم في أيام مباركات، فإنكم في أيام مباركات وفي شهر من أشهر الحرم، فعظم هذه الأيام، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia wakati wa mwanzo alipokuwa akiumba mbingu na ardhi na kaumba masiku, usiku pamoja na mchana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba miezi 12. Hizo miezi 12 ndiyo ikawa idadi za miezi ambayo ikikamilika mwaka unakuwa umekamilika. Na katika hizo miezi 12 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema minha arba'atun hurum, kuna miezi minne kati za hizo miezi 12, kuna miezi minne ambazo ni miezi takatifu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika hizo ndani ya hizo miezi minne. Hizo miezi minne Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza ya kuwa thalatha mutataliat, miezi mitatu zinaambatana na moja ikawa ni kando. Moja iliyokuwa kando ni mwezi wa Rajab, ambayo baada yake ni Shaaban, alafu kisha Ramadhani. Kwa hiyo mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi ambazo ni tukufu. Kisha kuna miezi mitatu ambazo ni tukufu zinaambatana, ambayo ni mwezi wa Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram. Mwezi wa Dhulqaada ambao tuko ndani yake ni miongoni mwa zile miezi ambazo ni tukufu, na kisha inayofuatilia pia vile vile ni mwezi ambao ni tukufu, mwezi wa Dhulhijja. Alafu kisha pia inayofuatilia pia ni mwezi ambao ni tukufu, mwezi wa Muharram. Watukufu wa Islamu, hizi miezi Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitukuza licha ya kuwa madhambi na maasi Muislamu hataki kufanya miezi aina yoyote, ama katika hizi miezi ambazo ni tukufu, kufanya maasi katika hizi miezi ambazo ni tukufu, mabaya yake ni zaidi kuliko kufanya maasi katika miezi mingine. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika hizi miezi, yani msifanye maasi katika hizi miezi kwa sababu ya utukufu wake. Watukufu wa Islamu, hizi miezi hata kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, katika zama Waliotangulia licha ya kuwa walikuwa si Waislamu, lakini walikuwa wakitukuza hizi miezi. Ilikuwa inafikia hali ya kuwa mtu labda amemuua baba ya mtu fulani. Sasa yule mtoto mwenye damu, ikiwa imeingia mwezi wa miongoni mwa hizi miezi ambazo ni tukufu, ikawa yule mtu aliyeuawa baba yake hawezi kuua kwa sababu ya kutukuza hizi miezi. Na wale walikuwa ni washirikina, walikuwa ni makufar, lakini walikuwa wakizitukuza hizi miezi. Huyu aliyeua kwa mfano ameua katika miezi ambayo sio miongoni mwa zile miezi ambazo ni tukufu, alafu kisha akakimbia akaja akapatikana katika mwezi ambao ni tukufu, haguswi na mtu yeyote. Watu wanasubiri mpaka mwezi umalizike, hizi miezi ambazo ni tukufu. Na hii ni kuonesha namna gani walikuwa wakitukuza hizi miezi. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, waman yu'azzim sha'air Allah, atakayetukuza alama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevitukuza, sawa iwe ni sehemu au wakati. Ikiwa ni sehemu kama vile Makka au Madina, kama vile wakati au mwezi kama vile mwezi wa Dhulqaada ambao tuko ndani yake na mwezi unaofuatiliwa Dhulhijja, alafu kisha Muharram. Atakayezitukuza vile vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevitukuza, fa innaha min taqwa alqulub. Hii ni kuonesha dalili ya kuwa huyu mtu ana uchaji Mungu katika moyo wake. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsani, shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li shani, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mji wa Madina akatuma baadhi ya masahaba ambao ni idadi yao takriban 9 kama vile anavyoelezea Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasalunaka ani shahril haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma baadhi ya masahaba waende katika sehemu fulani na kwa majukumu maalum. Walipofika katika ile sehemu, ikawa mmoja kati ya masahaba alimuua mtu fulani. Mmoja kati ya masahaba alimuua mtu fulani, na walipomaliza yale majukumu yao wakarudi Madina, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari ikaenea, Makuraishi kawa wanazungumza na kusema ya kuwa inakuwaje huyu Muhammad ambaye anadai ya kuwa anafuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu, anasema ya kuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu, inakuwaje yeye pamoja na watu wake wanaua mtu katika mwezi ambayo ni tukufu? Habari hizo zilizofikia baada ya kufikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza wale masahaba, wengine wakasema ya kuwa ilikuwa haijaingia mwezi wa Rajab, na Makureisho ikawa wanasema la, ilikuwa imeingia mwezi wa Rajab. Kwa hiyo nyinyi mmeua katika mwezi ambao ni tukufu. Ikawa watu wanazungumza habari hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya, yasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi, wanakuuliza kuhusiana na kuua katika mwezi ambao ni tukufu, qitalu fihi kabir, waeleza ya kuwa kuua katika mwezi ambayo ni ashhurul hurum, hizi miezi ambayo ni tukufu, ni miongoni mwa makosa makubwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa kufrun bihi wa saddun an sabilillah wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al-qatl. Waambie Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao kukufuru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa hawakuamini wewe, wakakataa kufuata maamrisho yako na wakakutoa. Manake Makuraish walimzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asiingie Makka pamoja na masahaba kufanya umra, wakakuzuia wewe. Waeleze ya kuwa ni kubwa zaidi na ni madhambi zaidi na ni makosa zaidi kuliko kuwa katika miezi ambayo ni tukufu. Kwa hiyo makosa yao hao Makuraish walioyafanya kukuzuia kuingia katika Makka kufanya umra pamoja na masahaba, na wao kukufuru na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wasikufuate wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makosa yake ni zaidi kuliko ile makosa ambaye sahaba fulani alifanya kumuua mtu katika miezi ambayo ni tukufu. Watukufu wa Islam, kama hizi miezi haingekuwa na uzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hangeteremsha aya kama hizi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya kama hizi ili tuweze kujua umuhimu wa hizi miezi. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kujitahadhari na kujihifadhi na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asiweze kufanya maasi katika hizi miezi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukuza. Lakini lao ikiwa Muislamu amekosea, akateleza, akafanya maasi, afanye tauba, arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamea yule mwenye kufanya tauba. يقول جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك على نبينا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبينا محمد، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك هدى والتقى والعفاف والغنى.